النساء فتنة، ولا بد أن نتقي هذه الفتنة بضوابط الكتاب والسنة وبقيود الكتاب والسنة. ولهذا حرصت الشريعة الإسلامية على التمييز بين الرجال والنساء، حفاظا على الأعراض، حفاظا على الأنساب، حفاظا على صلاح الدنيا وصلاح الدين وصلاح الآخرة.
DA'AWAH GROUP ina ikhtilati, sio? Mimi naambia leo wote tunataja. DA'AWAH GROUP wana ikhtilati hawana? Dawa salafia ina hiyo ikhtilati. Imekataza. Utakuja dalili yako, dalili ipo. Allah anasema wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubi. Wanawake wakati wanaulizwa jambo, nani ummahatul mu'minin, mkiwauliza muwaulize nyuma ya pazia. Hiyo ndo tahara kwa kalbi ya wanawake. Na hiyo hii shekha anakuja msikitini na msikiti umejaa wanawake, haina hijabu. Dawa gani kama sio dawa ya DA'AWAH GROUP? Na anasema alayhi salatu wassalam, iyyakum wadkhulu ala an-nisa. Faqala rajul min al-ansar afaraita al-hamu ya rasul Allah? Qala al-hamu al-maut. Hadithi ya Uqba bin Amir fi sahihi. Msiwaingilie ingilie wanawake, baadaye itapatikana maajabu na matuhuma. Mtume amekataza. Mmoja akasema Rasulullah, hamu maana yake ni familia nani ya mume, si ndio? Yaani ndugu yake, mjomba yake, anaingia kwa yule mke wake. Mtume akasema huyo kwanza ndio mauti. Watu wanamdhania kwa khair. Sasa washekhe wa DA'AWAH GROUP sasa si ni hatari zaidi kuliko maiti? Tena.